Mitaa yote ya jiji la Goma imejaa mabango ya wagombea wa nafasi za ubunge wa kitaifa na uongozi wa majimbo. Picha za wagombea urais pia zimesambaa kote katika mji huu wa Goma. Natasha Sekeraviti, mkazi wa Goma, ana hamu ya kuchagua wawakilishi wapya katika ngazi zote kwa ajili ya mabadiliko, lakini ana wasiwasi kuhusu jinsi kampeni hiyo inavyoendeshwa.
Hapa mjini Goma kampeni inaendeka polepole, sababu ni watu wa moja moja ambao wanafanya kampeni, makandideti moja moja. Wengine wanasema hawana pesa, wengine wanasema au pesa haiko kitu kya kwanza ama haiko priorite kwao juu baioneshe population. Tatujue mwisho takuwaje, sababu tunawaona ni wamoja wamoja kama vile nilisema, na zaidi sana wa mama makandideti wanawake hawafanyi kampeni sana, hawajioneshe kwa balecteur babo, njo hatujue kama watakuwa vote nabo namna gani.
Baadhi ya wapiga kura wanajutia maamuzi waliyoyafanya katika uchaguzi wa mwaka 2018. John Magaju bado hajaamua kura yake atampa nani katika uchaguzi wa urais Disemba 20.
Mwa hii muda ya kampeni tuko na besoin ya changement, tuko na besoin ya changement, mabadiliko. Donc tunapenda vitu vibadilike, hatupendi vile vya mbele ndio virudie. Hata kama migorogoro inaendelea, najua kama wakati maélections inaisha tutapata solution. Kama tunapata président candidat mwenye iko vraiment bien voté et habakuiba, vitu vitakuwa sawa sawa.
Uhaba wa fedha za kampeni pamoja na mahitaji mengine muhimu ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazowakabili baadhi ya wagombea viti vya ubunge.
Ugumu wa kwanza wa kampeni, sababu watu walikuwa hawajaelewa kama tutapitia kwenye uchaguzi, na iliacha watu wengine wanakuwa kama vile wanachelewa juu ya kujitayarisha kwenye kampeni. Lakini shida yenye tunapata sana kwenye kampeni kwanza ni ile yenye kuku, kuna watu wenye saizi wanataka wanyanyase watu wengine ili wasifanye kampeni yao vizuri.
Kulingana na hesabu iliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kongo CENI, watu milioni 44 wamesajiliwa kama wapiga kura nchini humo. CENI pia imechapisha orodha ya wagombea 26 wanaowania nafasi ya urais katika uchaguzi huo wa Disemba 20. Baada ya kuzuru maeneo ya mashariki mwa Kongo, wagombea wa urais kama Martin Fayulu, Adolphe Muzito naye Moise Katumbi wapiga kampeni zao sasa upande wa magharibi, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Kinshasa.